Yeah, bwana ni kitu kikubwa sana. Unajua sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunakuja hapa kwenye movies, eh? Kwenye early 90s zile ilikuwa inaonyeshwa masinema hapa, nini, ndio ulikuwa ukumbi mkubwa zaidi Arusha.
Yeah.
Kumbi ziko mbili, zilikuwa ni Elite Cinema na hapa. So unajua zile.
Yeah.
So we grew up tukiwa tunakuja hapa tukiwa wadogo, unajua zile, kwa sababu ni ukumbi wa zamani sana. Nimesikia historia yake hapa ni kutoka mwaka 1950 ndio ulijengwa na Marekani.
Yeah.
So unajua zile, baada ya hapo ilikuwa ni movie theater, watu walikuwa wanakuja kwa ajili ya movies, cinema hapa na nini, na mimi nilifanikiwa kuja nikiwa mdogo sana, unajua. Then baadaye ukumbi ukawa na matumizi tofauti tofauti, baadaye ukafungwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ku witness magic show, show ya Mazingaumbwe ambayo ni professional zaidi, unajua eh? Arusha haijawahi kutokea. Sisi tukiwa wadogo tena tulikuwa tunashuhudia kina Kababaye, kina nani wanakalia misumari, lakini zile that was not professional. Hii ni professional zaidi, unaona illusions ambazo zimetengenezwa ni nyingi. Kwa hiyo kiukweli it's a blessing kushuhudia kitu kikubwa and unique and for the first time in Arusha. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Okay, hebu niambie hili tukio litakuwa ni tukio endelevu ama imetokea kwa mara moja na haitatokea tena?
Yeah, according to performance hii inaendelea na kesho ambayo ni tarehe 11 inafanyika tena. Kwa hiyo kwa wale ambao waliomiss wanaweza kuja tena kesho. Unajua mnaweza mkaleta familia, mnaweza mkaleta watoto kuanzia miaka 10 kwenda mbele, au sio, wakaja kushuhudia magic show for the first time in Arusha. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, hii ni endelevu, itakuwa inatangazwa tu tarehe zake na promotion inafanyika. Kwa hiyo watu wawe tayari wajue kwamba hichi kitu kinaendelea kutokea na hapa pataendelea kutumika vile vile kama sehemu ya magic show.
Mwitikio wa watu kwa siku ya leo umeuonaje?
Ni mkubwa sana bro, ni mkubwa sana. Mara nyingi mwanzo unakuwa mgumu sana. Unaweza shangaa umefanya show, watu kibao wanafanya show zao za mziki wanakuwa na watu watano 10. Alafu unakuta kwenye wao watano 10 washikaji ni 97%. 3% unakuta ndo mtu mmoja akalipa. Si umejua zile? Lakini mtu ameweza kufanya show yake namna hii and then for a very short time ameweza kufanya promotion ambayo ni fupi lakini na haijafanyika kihivyo, wewe ni witness, unajua eh? Lakini watu umeona turn up, wewe mwenyewe umeshuhudia, si umeona watu kibao, watu nyomi wamejaa.
Yeah, watu.
Kwa hiyo it's a blessing kwa kweli for the first time and I believe kesho will have more people, na naamini tunavyoendelea mbele watu wataendelea kuja wengi kwa sababu ni burudani ya kipekee na for the first time in Arusha.
Yes. Okay, hebu tuambie, umesema kwa siku ya kesho. Kwa siku ya kesho tuambie muda itafanyika muda gani na kama kuna kiingilio ili watu waweze kujua zaidi.
Yeah, kiingilio ni the same. Kiingilio ni according to performance na wahusika wakuu kabisa, kiingilio ni 50,000 ambao ni regular, lakini VIP ni 60,000, 60,000. Unajua na muda ni ule ule kuanzia saa 11 mpaka saa 1. Kama hivi unaona hakuna delays, mambo ya kizungu haya. Si unajua zile ni kwamba tumekwambia ni saa 11 kweli saa 11 show inaanza.
Yes.
Saa 1, saa 1 kweli show imeisha. Si unajua zile. Kwa hiyo inaenda like that, lakini ni kiingilio ni 50,000 per person au 60,000 for VIP. Kwa hiyo nadhani ni kiingilio tu fair kwa sababu ni kitu umeona mwenyewe package ni kubwa, umeona, lakini kwamba matukio yanayotokea kwenye stage umeangalia mwenyewe kwamba ni worth paying that much, au sio?
Yes. Yeah. Bana mtazamaji wa Iko Sawa TV anaitwa Davan Trape na umesikia mengi mazuri kutokea kwake akizungumzia Magic Show ambayo imetokea hapa maeneo ya Metropole Cinema siku ya leo na itatokea tena siku ya kesho. Kwa kiingilio cha shilingi 50,000 tunapata kuenjoy magic, yani unaenjoy, unajifunza na unaona mambo mengi sana. So nikukaribishe Metropole Cinema siku ya kesho, au sio bana, kuanzia saa
Kuanzia saa 11 jioni, kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1.
11 jioni, yes, mpaka saa 1, muda mzuri ambao unaweza ukawahi ukafika ukaangalia na ukawahi nyumbani pia, yani hauwekwi sana na unaendelea kuenjoy mambo mazuri.
Yeah.
Basi ina noma.
Karibuni sana bana, karibuni sana. Otherwise Juma Nyoso Rap yuko hapa. Album ya Juma Nyoso ya nne itazinduliwa Metropole Cinema, so stay tuned out.